Ndugu zangu watukufu wa Islam, pia tuna njia nyingine ya kilugha. Katika lugha ya Kiarabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mwarabu, bali alikuwa afsah, alikuwa yeye ni fasaha zaidi wa Waarabu. Kila hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitoa, basi yatakaniwa mtu aitizame vizuri sana, bali ukiondosha lolote ambalo kwamba liko katika hadithi huwa ni hatari sana, unaweza ukawapotosha umma. Sasa katika hadithi yake ya kullu bid'atin dalala, tuangalie neno bid'a limekuja mwisho linatee, kullu bid'atin limekuja linatee hili neno. Na je, katika lugha ya Kiarabu haliwezi kuja bila tee? Twasema laweza kuja bila tee, kwa sababu kul ma kuntu bid'an imekuja bid'an, ina maana yaweza kuja bila te. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yaweza kusema kullu bid'in, kila bid'a bila te. Lakini kwa nini tujiulizeni? Wajua, ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil maana, kila kukizidi harufu tu katika ibara ya lugha ya Kiarabu ama neno lolote la lugha ya Kiarabu ama kalima yoyote katika lugha ya Kiarabu huwa yajulisha kuzidi maana. Kwa mfano, nenda katika Qur'an, katika Suratul Qadri, ile siku ya Lailatul Qadri, Qur'an yatuambia tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndani yake huwa wanateremka malaika. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu. Angalia kilma huku ilikuwa ni tanazzalu kwa tee moja, huku imezidi nyingine tatanazzalu. Hebu tujiulizeni hapa, mbona kwani maana ni tofauti? Ndiyo, maana itakuwa tofauti kwa sababu huku kumezidi tee moja, huku tee ni moja peke yake tanazzalu, huku ni tatanazzalu. Ulama tafsiri wanasema ni kwa sababu huku kuna huo usiku mmoja kwa mwaka ndio uko katika Ramadhani, katika Lailatul Qadri, ndani yake huteremka malaika. Huo usiku mmoja tukufu sana, ndani yake iliteremka Qur'an. Na upande ule kule, kwa sababu kumezidi teni, kwa sababu kwanza kila siku huteremka malaika, kwa sababu waumini kila siku vifo vya waumini vinatokea mara kwa mara, waumini ambao kwamba ni wenye istikama wanakufa. Ndio maana malaika kitendo chao cha kuteremka ni cha kila wakati, wanawateremkia kina nani? Waumini, na isitoshe wanateremka kwa wingi. Sasa maana ishazidi ni hiyo, ndio maana Mwenyezi Mungu akazidisha akasema tatanazzalu. So pia katika